Haya, habari zenu, karibu tena. Tunakwenda kuanza sasa kufanya mixing. Hapa nimeweka sauti hapa tayari, nishafanya project yangu moja hapa, nimesha rekodi kwa ajili ya wewe kukufunza na nimeifanyia mixing, lakini nitaanza upya ili mpaka twende tukapate. Hebu sikiliza kwanza project yetu inavyo sound. Tutaanza na hii solo ya kiume hapa, tuone inavyo sound na tuje tujue kwamba tumepata hayo matokeo. Kwanza tumeanza na vipimo nilivyokuwa nimekufundisha kwenye somo la kwanza, jinsi ya kuingiza vocal safi. Vocal yetu imeingia kwa usafi sana na nikapata matokeo kama haya hapa. Hebu sikiliza kidogo.
Kikao kilifanyika kule mbinguni, mwanaume Yesu kasema nitume mimi Baba. Kikao kilifanyika kule mbinguni, mwanaume Yesu kasema nitume mimi Baba.
Ni matokeo mazuri sana ambayo hata ukiyasikiliza unasema yes, hii ni kazi. Hii ni kazi. Na ukiingia hii kazi, hii project nishaiweka kwenye channel yetu hii tayari, nimesha upload huu wimbo, upo unaitwa Jerusalem Choir. Hawa ni vijana kutoka pale Butibu. Kwa hiyo nikukaribishe sana, unaweza ukashuka hapo ukapakua huu wimbo ukasikiliza vizuri, na ukarudi tukajoin kwenye darasa letu we producer, tukaweza kujua kwamba tunapataje haya matokeo. Asante. Kwa hiyo kwa kwanza kabisa mimi nataka tuanze kumix hii vocal, tuanze na hii ya mwanaume, baadaye kuna vocal zingine hapa za wote kama hii hapa.
Ni upendo, ni upendo, ni upendo wa namna gani?
Ni matokeo mazuri. Kwa hiyo kwa kwanza tuanze kabisa kuangalia hii vocal yetu ya mwanaume tumefanyaje mpaka tukapata haya matokeo. Haya matokeo.
Kikao kilifanyika kule mbinguni, mwanaume Yesu kasema nitume mimi Baba. Kikao kilifanyika kule mbinguni.
Wow, nice, nice. Warm, imekaa vizuri. Haimbi kama roboti. Kuna watu wanakoleza autotune mpaka msanii anaimba kama roboti. Kwa hiyo unakuta mtu inatoka hata kwenye uhalisia wa kumtukuza Mungu. Hebu tuanze moja kwa moja kwa kufanya mixing yetu hii safi kabisa. Hapa nitazima kila kitu tulichokiweka. Solo yetu ina vocal yetu inasikika kama hivi.
Kikao kilifanyika kule mbinguni, mwanaume Yesu kasema nitume mimi Baba.
Bila shaka unaisikia. Hapa tulianza na kitu kinachoitwa compressor, na katika somo la kwanza sitataka niwavuruge sana. Nitawapa mpangilio wa plug kama plug mbili za muhimu kwanza kwa kwanza katika hili somo. Hili somo letu lisiwe refu sana watu wakanichoka mapema. Kwa hiyo nitaanza na hizi plug mbili za msingi au tatu. Hatua ya kwanza nitakufundisha leo kuhusu compressor. Compressor ni nini? Compressor hii kazi yake hapa tutajifunza kwa compressor, tutatumia RS compressor stereo. Zipo nyingi lakini mimi nimependa leo kuja na hii. Kazi ya compressor ina maeneo makuu matano. Compressor ina maeneo makuu matano, compressor ya kawaida. Eneo la kwanza ni hii threshold. Eneo la pili ni hii ratio. Eneo la tatu ni hii gain. Eneo la nne ni hii attack. Eneo la tano ni hii release. Compressor hii inaweza ikakusaidia kwa kufanya vitu kama hivi hapa. Kazi ya threshold. Kazi ya threshold inaondoa zile, unajua waimbaji wetu kuna wakati mwimbaji anaimba, kuna sehemu anafika anapanda. Kwa hiyo akipanda sana juu mwimbaji, unakuta vocal haina msawazo ambao uko sawa. Kwa hiyo utakuta mwimbaji kuna sehemu sauti imeongezeka, kuna sehemu sauti imepungua. Kwa hiyo compressor inakupa ule msawazo wa nini? Wa volume. Vocal yako inakuwa katika level moja. Inakata zile sauti za juu, inashusha.
Haya, inashusha zinakuleta katikati, zinakuwa na msawazo mzuri. Sasa namna ya kutumia hii threshold nitakuonyesha. Pili, kuna ratio. Ratio ni ile inaamuru kwamba sauti yako iingie kwa kiwango gani, yani ikatwe kwa kiwango kipi. Kadri unavyoshusha ratio chini, manake inakatwa zaidi. Unavyopunguza inakuwa inapunguzwa. Halafu gain, tuanze attack. Attack yenyewe ndio inaamrisha kwamba compressor ichukue kiasi gani. Yani hiyo setting uliyoifanya ichote kiasi gani. Yani ikamate vocal kwa kiwango gani. Unaweza ukaikamata kwa kiwango cha 5.p. Kadri unavyoongeza inaendelea kukamatwa vocal yako. Ndo kazi ya attack. Naomba mnielewe hapo. Nitawapeleka taratibu ili kusudi tuweze kuelewana. Release ni ule muda wa vocal kuachiwa. Yani kazi ya release ni kuachia, kukamata na kuachia. Kwa hiyo inakuwa kwamba ikamatwe kwa kiwango gani na ije iachiwe kwa muda gani. Ndo kazi ya release. Halafu tatu, gain. Gain sasa ina push volume ya yale matokeo uliyoyatengeneza. Inaamrisha sasa, kwa maana kama unaongeza gain inaongeza ikiwa imecompressiwa. Kwa hiyo kazi ya compressor sio kuongeza gain kama watu wanavyofikiria kwamba anaweka compressor kwa ajili ya kuongeza gain. Hapana. Gain unaweka kidogo, lakini kazi ya compressor ni kuweka msawazo wa vocal. Kwa hiyo pia inafanya na hiyo kazi ya kuongeza nini? Gain. Kwa hiyo hakikisha unazingatia sasa, sio kwamba uweke compressor kwa ajili ya kuongeza nini? Gain. Na kuna watu wanafanya makosa. Kwa mfano hapa naweza nikakuonyesha kuna compressor moja inaitwa CLA2. Kuna compressor inaitwa CLA2. Kuna watu wengine wanatumia compressor kama unakuta compressor huu mshale hapa umetulia tu, haufanyi chochote. Sasa hiyo compressor hiyo hapo hujaseti wala hamna inachofanya kazi. Hakikisha hii compressor inacheza. Kwa wale wanaotumia, wanapenda kutumia CLA2A 76 zenye mshale kama hii. Kwa hakikisha hii unacheza na hii gain na hii peak reduction ili kupata msawazo. Na hapa kwenye analog hakikisha unaweka off kwa mnaotumia hizi compressor za CL2A na zingine zinazofanya zenye mita. Kwa hakikisha unafanya hiyo setting ili kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo hapa nikiplay vocal yangu, nikizima hii compressor
Kikao kilifanyika,
sasa naiwasha. Angalia, ukifungua compressor utaikuta iko huku, hii iko 0 na hii itakuwa iko 0.
kikao kilifanyika kule mbinguni.
Kwa hiyo tunachokifanya kwenye threshold tunashusha mpaka hapa zinapoishia hizi mita hapa.
Kikao kilifanyika kule mbinguni. Mwanaume Yesu kasema nitume mimi Baba. Kikao kilifanyika kule mbinguni. Mwanaume Yesu kasema nitume mimi.
Yes, imekata zile sauti zinaanza kuclip kule juu na hizi za chini huwezi kuzifuata, maana yake atakuwa akishuka akija akipanda sana inamdhibiti. Na ratio nikashusha mpaka 2 kutoka 0, nikashusha mpaka 2, maana yake ndo naiamuru sasa hii threshold ikate kwa kiasi gani. Layer attack nikarudisha mpaka 5, release nikaweka 50 ili vocal yangu isishikwe sana ikagandamana. Kwa hiyo iwe inaachiwa kwa wakati. Halafu gain nikaongeza mpaka 9 kwa sababu nitaka kuitumia hii compressor ininyenyulie. Baada yake nikapata matokeo kama haya hapa.
Kikao kilifanyika kule mbinguni. Mwanaume Yesu kasema
Pili nikaweka NS steel. Hii ni kwa ajili ya kutoa ule uchafu, manake ukicompress vocal kuna uchafu utatokea. Nikaweka gain ya 14 kwa ajili ya kutoa ule uchafu. Na nilisema nitawafundisha plug tatu ambazo zinafanya kazi. Pili nika add hii gate ina gate tu zile sauti za nje, labda mtu alifungua mlango. Nikaongeza hii compressor. Hii compressor hii hapa hapa ina threshold na nini, nikaweka sasa kwa ajili ya kuongeza body ya vocal yangu iwe na ujazo, ikasikika hivyo.
kikao kilifanyika kule mbinguni. Mwanaume Yesu kasema nitume mimi Baba.
Nikizima,
Kikao kilifanyika kule mbinguni.
nikiwasha,
Mwanaume Yesu kasema ni
bila shaka unaona kabisa Vocal inakuwa na body nzuri, vocal inakuwa na limitation nzuri. Kwa hiyo nikapata matokeo mazuri.